Nisaidie kusema amen. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, naomba neno lako lilete matokeo ndani ya maisha yangu. Inua mikono juu kabisa, fumba macho, sema Bwana Yesu, naomba malaika wako anayehudumu hapa leo anipe usikivu, neno lako liniponye, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba upige makofi yenye uzito kidogo ambayo Mungu anayasikia. Mungu tunayemzungumzia hatujawahi kumuona, ila tunaamini kwamba yupo, na kweli yupo. Maana tukimuomba anajibu, na tunasikia moyoni ametubadilisha. Kwa hiyo yupo. Mwambie jirani yako Mungu yupo. Mshike mkono, mwambie hii ndio salamu yako ya leo. Mungu, mwambie kwa sauti, yupo na anakuona na alikuumba na anakujua na anahusika na maisha yako. Kwa hiyo usifanye moyo mgumu mbele za Mungu. Sasa Farao anaambiwa kwa kinywa cha Nabii Musa. Maana Mungu anaponena anatumia kinywa cha mtumishi. Nisikilize kwa makini. Mungu hawezi kuja ongea na wewe muone. Anatumia binadamu kama wewe. Ndivyo ilivyo, ni kawaida hata hapa duniani. Kwa mfano, mmiliki wa Vodacom huwezi kumuona akija kukuletea vocha. Wanakuja watumishi wa Vodacom. Rais wa nchi akitaka kufanya jambo kwako haji yeye, anatumia balozi wa nyumba kumi. Huwezi kumuona anakuja. Na Mungu naye ana watumishi wake. Nimesemaje? Sema Mungu naye ana watumishi wake. Sasa shida inakuja pale mtumishi wa Mungu anapokuja kwako wewe, unamuona ni ndugu wa kawaida kama wewe, na unaona kumtii yeye ni kama unatii binadamu mwingine. Kumbe Mungu anaongea. Sasa Musa na Haruni wameenda kwa Farao, wakamwambia Mungu wa Waebrania asema hivi, wape watu wake ruhusa, waruhusu waondoke Misri waende jangwani. Waende wapi? Wakamtumikia Mungu wao huko jangwani. Kwa sababu Farao ni kiongozi wa nchi, huwezi kuondoka ndani ya nchi bila kuruhusiwa na mkubwa. Nakumbuka wakati nataka kwenda nchi za nje, nilihitaji passport, nikaenda kwenye ofisi husika. Passport ina sign ya rais wa nchi. Na nyuma ya passport kuna maneno ya rais ameandika. Amemuombea huyu raia anakoenda pokelewe. Kwa nilihitaji passport. Sasa wale watu wa Misri nao walihitaji passport, ruhusa ya kuvuka mipaka waende. Mungu si Mungu tu, yeye ndiye muumbaji, designer, aliyechora ramani ya mwili wako. Wale wajenzi kabla hawajajenga nyumba wanachora kwanza ramani. Sinaongea na watu hapa. Kina Makoko ambao ni wajenzi wanajua. Ukitaka kujenga nyumba kuna fundi hapa anaitwa Makoko. Tamuulizia tu. Ni mrefu kuliko wanaume wote hapa. Anaelewa. Wanajua kwamba nyumba unatakiwa iwe na ramani. Kwenye ramani inaonyesha choo itakuwa hapa, store itakuwa hapa, jiko hapa, master bedroom itakuwa hapa, nini itakuwa hapa.
Kabla nyumba haijajengwa inatengenezwa kwanza ramani. Kabla mwanadamu hajaumbwa, Mungu alitengeneza ramani ya binadamu. Akatengeneza ramani, kichwa kiwe chini au kiwe juu, kiwe pembeni au kiwe wapi, masikio yakae wapi. Ndio ile ramani sasa ndio katokea wewe. Na unaona wewe watu wanakumezea mate kwa sababu ulitengenezwa vizuri. Mungu hakukosea kaweka masikio kwenye nyayo. Hakukosea weke nywele chini ya nyayo. Aliweka nywele mahali pake. Ndio maana nywele ni dili. Nywele, mwanamke mwenye nywele ndefu zimenyoka zimekaa vizuri, wanaume wanamgombania nywele. Oh. Dada mwenye nywele na soko. Zinaitwa wigi. Hilo jina sijui kama ni Kiswahili au ni lugha gani. Zinaitwa. Mungu alidesign, akaweka pua mahali pake, akaweka mikono mahali pake, akaweka tumbo mahali pake, binadamu akatoka, akaja pure nice one. Sasa huyu Mungu muumbaji anamwambia Farao kiumbe wake, wape watu ruhusa waende. Hebu sikiliza. Fungua mdomo wako sema amen. Yaani Mungu ni mkubwa sana, asingetakiwa aombe ruhusa, si ndio? Lakini Mungu ni Mungu wa hekima zote. Mungu ni Mungu wa nini? Sema Mungu ni Mungu wa akili ya ajabu. Anaomba ruhusa japokuwa yeye sio kuomba ruhusa. Angeweza kaamua kuchukua watu, lakini anasema wape watu wangu ruhusa waende. Mungu ni mwanadiplomasia. Mungu ni Mungu wa diplomasia. Anataka mambo yafanyike katika hali ya hekima, unyenyekevu na furaha. Wape watu wangu ruhusa. Farao anasema no. Nobody will go. Hakuna atakayetoka. Mimi ni Farao nimesema hakuna mtu atoka. Nina jeshi, nina vifaru, nina nyuklia, nina shotgun, nina mashine gun, nina nini, na gobore zipo, hatoki mtu. Ina mikono juu. Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie. Nikuelewe wewe. Wewe ni nani? Unasema nini? Unataka nini? Na unatendaje kazi? Mpigie Bwana makofi. Mara nyingi huwa hatumjui Mungu ni nani, ila tunajua Mungu yupo, ila hatujui ni nani. Na hatujui Mungu anataka nini, na hatujui Mungu anafanyaje kazi. Our knowledge is too narrow, ni ndogo knowledge yetu. Farao akasema hatoki mtu, akafanya moyo wake kuwa mgumu. Niitikie kwa sauti kubwa, sema amen. Naomba nisikie sauti yako na mimi nibarikiwe, sema amen. Najua na ukisikia sauti yangu si unabarikiwa? Na mimi nisikie yako nibarikiwe. Mungu akamwambia Musa na Haruni, mwambie Farao, kwa kuwa umekataa kuwapa watu wangu ruhusa, basi mti utanijua kwamba mimi ni Mungu. Sikupigi wewe, nitapiga maji. Japokuwa naweza kupiga wewe, lakini wewe nakuacha, napiga maji. Wala sipigi mke wako, napiga maji. Maji tu yanakutosha ujue mimi ni nani. Maana unaonekana hunijui. Ilikuwa kazi ndogo sana. Nisaidie kusema amen. Naona mina yako inakuwa kama ina malaria. Nisaidie kusema amen. Amina yako bado ina homa. Hebu nisaidie kusema amen. Hii ni fimbo elekezwa juu, ikapigwa maji. Dakika hiyo hiyo maji yote ya Misri yakawa damu. Hebu sema maji yakawa damu. Mzee. Halafu yalipokwisha kuwa damu yakavunda, yakanuka. Samaki wote wa baharini wakafa. Nyangumi wakafa. Kamongo wakafa. Satu wakafa. Migebuka ikafa. Dagaa zikafa. Halafu yakanuka. Sio tu maji ya baharini na ya mtoni na ya kwenye sufuria na ya kwenye sirinji ya sindano.
Maji hata iliyoko popote yakawa damu, nchi yote ikawa damu damu. Sasa huwezi kupika maana hakuna maji. Huwezi kuoga maana maji ni damu. Magari hayawezi kutembea maana magari yanahitaji maji, hata ndege inahitaji maji. So nothing will happen. Huwezi kulima maana maji ni damu. Huwezi kumwagilizia mboga mboga maana ni damu. Sasa nani ni mwanaume? Wakaanza kutapatapa, maandamano yakaanza. Farao kulikoni nini nini? Farao anasema sio mimi, ni Musa na Haruni. Na Musa na Haruni akitafutwa wamefichwa, maana wameharibu nchi tayari. Kukawa kubaya. Lakini kwa nini pigo limetolewa? Kwa sababu Farao amefanya moyo wake kuwa mzito na mgumu. Kwa sababu Farao amefanya moyo wake kuwa mzito na tembelee. Kuanzia leo moyo wangu hautakuwa mgumu. Haya, mpigie makofi ya kiwango kama kuonyesha moyo sio mgumu. Moyo mgumu wa Farao ukaleta adhabu kwa nchi nzima. Nimesemaje? Kuna watu hawajanisikia. Moyo mgumu wa Farao, moyo mzito wa Farao ulileta adhabu kwa nchi. Maana yake nini? Mungu akiongea na wewe mama kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu akakwambia toa sadaka, hafu wewe ukakomaa ukakauka, sina hela, Hawa wachungaji washindwe na walegee. Hello? Hello? Wewe kwenye akili zako unaona wewe ni mjanja, unayajua maisha, unajua mipango. Una makofi hayo. Mungu alikutaka uokoke ukakataa, akakutandika. Mungu alitaka utoe kile kiwanja kama sadaka ukakataa, na akakupiga. Mungu alitaka wewe uwe nafunga siku ya Jumatano ukakataa, Mungu akakunyima baraka, amekupiga. Maana kuna mahala umefanya moyo kuwa mgumu, na kwa sababu ya moyo ule kuwa mgumu kuna mapigo yanaendelea. Ili mapigo yaondoke mpaka ubadilishe hii tabia. Mshike mkono jirani yako, muonyeshe kidogo kingine hivi, mwambie kuna tabia fulani inasababisha unapigwa sana na Mungu. Mwambie ili lile pigo liondoke kwako mpaka uache kale ka tabia yake, tabu yako, yani ya kushinda wewe wasumbuke wengine. Yani wewe ndio amekushinda, wengine ndio wasumbuke. Tabia mbaya. Hutakiwi kuwa mzigo kwa watu, hutakiwa kuwa kero kwa watu wengine, hutakiwi kuwa wewe ni shida ya watu, unawalemea tu wengine. Hapana bwana. Kwa nini unafeli maisha yako? Wewe unashindwa kuelewana na Mungu akubariki, hapo unageuka kuwa kero kwa wengine. Jirani zako ndo wana shida, unakopa hela urudishi. Dawa ya mboga, wewe kila siku huna dawa ya mboga. Leo kimenuka. Mwangalie jirani yako, mwambie pole. Maana huu ujumbe naona ni wewe tu. Hapo mcheke. Kwa nini Mungu anakutandika wewe? Moyo mgumu. Yakiitishwa maombi haumo. Wewe unafikiri ni salama? Mungu atakupiga. Kila agizo moja la Mungu sio litekeleza, utalilipia gharama. Kimya kimya. Hebu sema kimya kimya. Naomba ongea kwa sauti yako. Unajua mle Misri kwa watu walishtukia maji yamekuwa damu, hawajui sababu. Kashangaa. Maji ya mtungini damu, ya mtoni damu, kwenye sufuria damu, yaliyokuwa na wametenga maji wameinjika ili wasonge ugali, bado yanatuta, hajaweka unga yakawa damu. Hawaelewi.
Kumbe ni jamaa mmoja anaitwa nani? Naongea na watu waliolala. Anaitwa nani? Anaitwa nani wa Tanzania wanaume? Hataki kutii. Hataki kuruhusu watu waende na Mungu amepiga maji. Shika mkono jirani yako, mtikise hivi. Mtikise, tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, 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 tikisa. Tikisa jirani. Tikisa, tikisa, tikisa mtu. Tikisa mtu. Mwambie kuna mapigo yanaendelea ndani ya maisha yako. Inua mikono juu. Kwa sauti kubwa sema, Yesu naomba rehema. Kila mahali nimefanya moyo wangu kwa mgumu. Hizo sauti zenu ni kama hamtaki, ni kama mlazimishwa. Sema, Yesu. Eneo lolote nimekukosea wewe, leo ninatubu dhambi yangu. Nisamehe Baba. Kuanzia leo moyo wangu utatii kwa jina la Yesu. Naomba Mungu asikie makofi yako. Asikie makofi yako wewe. Sasa kichapo unachochapa wewe kina nafuu. Kuna watu wamepigika hasa. Unajua, niangalie. Kuna watu wanaopigwa wako kule nje ya kanisa, wamekataa kuingia kanisani. Hebu sema wamekataa kuingia kanisani. Naomba uongee sauti. Njoo kwa Yesu, njoo kanisani. Wanatukana nyumbani, pumbavu zenu. Tuje kanisani, wezi nyie. Hatuji sasa. Mtakula makoti yenu. Wanatutukana kule. Kesha akiamka ana kansa. Ndio huyo. Kwa nini amepata kansa? Mungu amempiga kwa sababu alisikia mara nyingi neno la Mungu akakataa. Sasa ana kansa. Anaipeleka Bugando, wanapima saratani, wanaweka kwenye mionzi. Okay. I think this like surgery. Surgery maana yake apeleke chumba kile cha kukata. Anapeleka mguu anakata kacha. Hii kipisi wanatupa kwenye pipa la takataka. Anamwambia nenda. Anatoka na mguu mmoja. Sasa safari hii sasa huu mmoja moja kwa moja mpaka kanisani. Alikataa kwenda na miguu miwili, anakuja na mguu mmoja. Maana hata huwa akiukata unakataa kupona kidonda. Unasikia mishale pia pia pia. Anasikia usiku kucha. Analia anaita baba. Mwisho wa Samaria, ndugu yetu, nenda kanisani. Hii umo tunazimiwaga humo. Ndio sasa nafanya nini? Mpaka wapi? Shika mkono jirani yako. Mwambie usisubirie mpaka ukatwe mguu ndio ufunge na kuomba. Mwambie funga kabla hujakatwa mguu hata moja. Mtikise hivi. Mbona atikisiki? Unaongea na mtu aliyesinzia. Tikisa, usimhurumie. Mwambie wewe una moyo mgumu. Mwambie na kuangalia uso wako naona moyo mgumu kama wa Farao. Mwambie usipobadilisha moyo wako Mungu atakutandika mpaka utanyooka. Bwana vigelegele vyao katika jina la Yesu. Piga. Sema amen. Ndio unapata wengine kula amekuwa tasa hazai. Wengine hao wanazaa watoto anakufa, anazaa wa kwanza anakufa, wa pili anakufa, wa tatu anakufa, wa nne anakufa. Kwa nini anatandikwa? Amekataa kuingia nyumbani kwa Mungu. Hataki. Sasa kwa kuwa hutaki, Mungu anakuambia katika hili utanijua kuwa mimi ni Mungu, katika hili nitakunyima watoto mpaka utakapojua kwa mimi ni nani. Ndio sasa mtu anaingia kanisani, jamani sizai. Aha. Okay. Nimjua Mungu, nimekubali. Haya, chukua watoto. Na namshukuru Mungu nimefungua mtoto. Baada ya kukubali kwamba yeye ni nani. Una mikono juu.
Na wengine hapa mna moyo mgumu, mikono muinui, mnakajeuri kiburi barabarani na yeye. Mtagongana kwenye kona. Wewe endelea kutokuinua, unamuinulia mkono kamoja. Maana wewe ni mkubwa, yeye ni bwana mdogo. Mtakutana kwenye kona. Sema, Baba, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Baba. Sema kwa sauti, wewe ni Mungu, wala hapana mwingine afananaye na wewe. Sema leo nainua jina lako na kutukuza na kuhimidi na kupa sifa na kupigia makofi. Mpe Bwana makofi yako ikiwa. Nisaidie kusema amen. Nataka amina inayofika mbinguni. Nisaidie kusema amen. Sasa yako wewe, makosa yako vile humtii Mungu, unaleta baraka kwenye familia yako. Niangalie kwa macho mawili. Makosa yako, Mungu anakuagiza fanya hivi, wewe unakataa. Mungu anaposhusha kipigo, hautapigwa peke yako, na watoto wako na mke wako wote mnaumia. Ndio maana makosa ya Farao yasababisha nchi yote ikaumia. Sasa basi, acha kuumiza familia yako, acha kuumiza watu walioko chini yako kwa makosa yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie makosa yoyote unayomkosea Mungu unasababisha matatizo kwenye familia yako. Mwambie kwa sababu haulipi zaka unaleta umasikini kwenye familia yako, na huo umasikini utaumiza wengi. Bora ungelipa zaka ya Mungu. Mtu mmoja mwenye akili kubwa aseme amen. Mungu anaagiza. Biblia imejaa maagizo mengi sana ya Mungu. Kamuulize Yona. Mungu alimwambia Yona, nenda katika ule mji mkubwa Ninawi, upige kelele wahubirie, maana nitaangamiza Ninawi. Yona akapima maji na unga akasema, maagizo mengine ni kuumizana. Mungu siendi. Sifanye nini? Tena kama ni hivi, bora nikate tiketi niende Ukerewe. Nafikiri Yona alikuwa Mkerewe. Akaamua aende wapi? Kwao. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Akaenda kakata tiketi first class, ile ya kulala VIP. Akaenda kwenye chumba cha kulala kalala. Mungu akasema, umegoma. Kwa jambo hili utanijua mimi ni Mungu. Mungu akatuma tufani baharini. Tufani, sio mawimbi, tufani. Wakati meli imefika katikati ya Mwanza na Ukerewe, upepo ukaanza. Mzee, meli inapanda juu, ikija kushuka hivi maji yanaifunika. Wanachota maji, wanatoa maji, yanaingia tu. Wakasema tunakufa. Wakasema tunafanyaje jamani? Tujiokoe tusife. Tutupe mizigo, maana meli hazikosagi mizigo. Wakachukua mizigo ya mahindi, dagaa, karanga, vitunguu, tupa baharini ili angalau nyepesi zizame. Wapi? Yaani merikebu ikaanza na kupasuka. Inaonekana mle ndani kulikuwa na wanaume wenye macho ya rohoni. Wakasema hapana, kuna sababu, sio bure. Tunapotaka kuzama hapa kuna sababu. Kuna mtu mmoja anasababisha bila shaka. Kutakuwa kuna jamaa hapa tena Mungu wake. Tunafanyaje? Tupige kura. Chukueni watu wote, wakapiga kura. Sio kura ilipigwaje bwana? Mwandishi atuambie ilipigwaje kura ya kumtafuta mkosaji. Kura ikapigwa. Biblia inasema ikamwangukia Yona. Wakamwambia Yona, wewe ni mtu wa nchi gani? Unafanya kazi gani? Unaenda wapi? Maswali kama sita. Yona akajibu moja tu, mimi ni Mwebrania, ninamcha Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa bahari na nchi kavu, ndo namcha. Namcha Mungu wa nchi na bahari kavu. Wakamuuliza, ni jambo gani hili umekosana na Mungu wako wewe mpaka anatupiga zina tufani? Yaani makosa yako wewe na sisi tunazama.
Tutende nini ili bahari itutulilie? Maana wewe ndio chanzo cha matatizo, chanzo cha migogoro, chanzo cha magonjwa, chanzo cha njaa, chanzo cha corona, chanzo cha ukimwi, chanzo cha kansa, chanzo cha kukosa biashara. Yona, tuambie wewe. Akasema jamani, tusihojiane sana. Mimi nimekataa kumtii Mungu, siendi kuhubiri. Yaani hayo mahubiri afanye yeye, kama hawezi bora aniue. Sasa mimi nakubali bora nife kuliko nimpe Mungu fungu la 10, bora nife kuliko mimi nikahubiri habari za Mungu, bora nife, bora nife. Aha, bora ufe. Kwa tukufanyeje? Nitupeni baharini. Unaona Yona alivyo na akili mbaya. Alisema ngoja nijitupe mwenyewe, mnitupe nyie. Akili mbaya sana. Majamaa akasema Mungu usituhesabie damu yake, tunamtupa. Tumetubu kwanza. Shika miguu, shika mikono. 1, 2. Mungu akasema hapo Yona bado utanijua mimi ni nani. Sio mwisho maji hata kuua, mimi ni Mungu. Hata ziwani kule nimo. Akaambia samaki, samaki akaja. Mungu akamwambia subiria jamaa anayekuja meza. Ila anaweza 1, 2, 3 anamrusha samaki amesubiri. Akamkamata Yona. Halo, sema amen. Kwenye mdomo wa samaki huwa kuna miiba miiba pale, ndio meno yake. Kwa samaki alipanua akampitisha Yona, ile miiba ilichana nguo mpaka ikakwaruza ngozi mikwaruzo, damu zikaanza kutoka. Na kwa sababu Yona ni mwanaume mnene mrefu, alinyonya sana maziwa ya mama yake, na lilikuwa ni pande la mwanaume. Mungu akasema hii, huyu samaki akasema huyu jamaa kumeza ni issue. Kwa akameza kichwa cha Yona kwanza, halafu akachukua ili bega na hili akayaweka pamoja. Ili bega likagongana hili. Yona akawa kama chapati iliyokunjwa. Halafu samaki akamvuta ndani. Halafu akamvuta akamnye. Naona Yona alipokuwa anabanwa mpaka anajisaidia. Nakwambia vua zote unavua, unasahau kama ni mchana. Ndio kanakuja kijana kama mwanafunzi ka chuo kikuu cha Bugando. Wewe ni mama na miaka 45, kakuja katoto kako kwa miaka 24. Ndio kanakupekua, mama hebu geuka. Inua mguu na inua. Maana ulikataa saa yako ya kuomba uliitumia vibaya. Saa ya kuongea na Mungu uliongea na sangara. Saa ya kuongea na Mungu uliongea na chapati. Saa ya kuongea na Mungu uliongea na mashoga zako. Mungu atakuweka ndani ya tumbo la samaki. Kaa chonjo. Shika mkono jirani yako. Mwambie naona samaki wako akiandaliwa. Mwambie sio samaki wa kupika, ni samaki wa kukumeza. Mwambie ninaona ukiwa ndani ya tumbo la samaki utaomba mpaka makamasi yatakutoka. Bwana, ukisema kuna mkesha, ukisema yani ukisema tutaanza saa 4, saa 2:30 kanisa limejaa. Maana wanaelewa. Lakini wewe huelewi, moyo wako na kiburi cha ajabu sana. Huna muda na Mungu wewe. Watu wanakesha hapa, uko hapo hapo, hukanyagi. Una kiburi. Unamwambia Mungu mimi siwezi kuomba, kwanza naomba ya nini? Inua zaidi hapo, sema Bwana Yesu nisamehe. Sijasikia sauti yako, sema kwa sauti, Bwana Yesu nisamehe. Maana tabia yangu sio tabia njema. Nimekuudhi sana. Nimekukosea sana. Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe mara 12. 1, 2, 3. Shusha mikono.